Mpenzi mtazamaji wa Benchika Creativity, ubunifu unaendelea. Mwanzo kabisa nilikwambia leo tuko ndani ya UDSM, lakini ile point of view ni kuonana na Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya chuo hichi, na aliyekuwa kule kwangu huyu ndio mlengwa mwenyewe. Mheshimiwa, wanafunzi au wapenzi watazamaji wa Benchika Creativity wanatamani kujua unaitwa nani na vyeo vyako ambavyo unavyo, apart kwamba wewe ni rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya UDSM.
Asante. Mimi naitwa Hamisi Seif, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kwa chuoni hapa mimi ndiye mwenyekiti wa Tanzania Red Cross Society, lakini pia mimi ni mwakilishi wa wanasema watu wa hamasa wa Wasafi Bet vyuo vikuu vyote Tanzania. Yeah, lakini ni mwakilishi pia, I think ni coordinator. Coordinator anasema ni mratibu wa vijana wa IOM kwenye mtandao wa vijana wa IOM Afrika Mashariki. Yeah, hivyo na vyeo vingine vingine, lakini naona kwa leo hivyo vinatosha. Yeah.
Bwana, Mheshimiwa amenitajia vyeo vingi sana ambavyo mimi mwenyewe sikutegemea yeye kwamba atakuwa navyo. Mheshimiwa Rais, kwa haraka haraka tukiachana na utambulisho wako, kuna maswali ambayo ndani ya A STEP watu wanatamani kukufahamu kiundani zaidi. Kabla hujawa kuwa rais ndani ya chuo cha UDSM, safari yako ya uongozi ilianzia wapi?
Yeah, mimi safari yangu ya uongozi, unajua kuna watu wanasema kuna perspectives mbili zinazoelezea uongozi. Kuna watu wanaamini kwamba uongozi, leaders are born, lakini kuna watu wanaamini kwamba leaders are made. Lakini mimi zote naziamini na zote nafikiri zinanigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi wakati mimi nimeanza kuwa kiongozi primary, yani mimi na maisha yangu yote ya elimu mimi nimekuwa kiongozi katika kila level ya elimu. Kwa hivyo nimeanza kuwa kiongozi primary, nilianza kuwa monitor nafikiri darasa la pili ya, nikaja kuwa kiranja. Then from primary nikaja kuwa kiongozi secondary, nikaja kuwa kiongozi advance, mpaka leo chuo kikuu, mtaani, wapi, kokote huko naona nimepata hizo nafasi za kuwa kiongozi sehemu tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo story yangu ya uongozi imeanzia bado nikiwa mdogo sana. Yeah.
Okay, leaders are born. Wanazaliwa vipi? Kutoka chini kuja juu. Lakini katika mazingira ya hapa chuo, wengine katika vyuo vingine tumeona viongozi wengi wanakuambia waliofika hapa vyuoni walianza kuwa masiala. Je, wewe ulipofikia hapa chuoni ulianzia level ipi kwenye ule uongozi, aidha kuwa waziri, naibu waziri au kuwa mbunge?
Basi itakuwa tunafanana. Pia mimi nilianzia usiara. Tena hapa University of Dar es Salaam tunao masiara wa aina mbili. Kuna wale masiara wa darasa wa program husika. Kwa mfano unasoma psychology, kuna wale siara wa psychology mwaka wa kwanza au mwaka wa pili. Na kuna wale masiara wa seminars, yani psychology lakini kuna courses mnazisoma. Sasa mimi nimeanza ule usiara mdogo, ule unaitwa usiara wa seminar. Yeah, nimeanza usiara wa seminar, nimetoka kwa usiara wa seminar ndo nikaja kwa siara wa program. Nimetoka kwa siara wa program nikaja kuwa mbunge, nilikuwa kwa sababu nilikuwa ni kiongozi wa hostel za postgraduate Mikocheni. Kutoka kuwa mbunge ndo hivyo Mungu akabariki nimekuwa rais sasa. Kwa hiyo hata mimi nilianza huko kwenye usiara tena wa chini sana.
Okay, kila uongozi una hatua zake mpaka ufikie ile sehemu ambayo unahitaji kuwa, sio kirahisi rahisi. Mheshimiwa Rais, mpaka unafikia kuwa rais, unajua pale unapotia nia kwamba mimi natamani kuwa rais, au katika nafsi yako unasema mimi nataka kuwa rais wa UDSM, ni waongozi wanafunzi wenzangu na nina uwezo huo na kipawa hicho nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna zile changamoto huwa tunazipitia. Kuna changamoto na jinsi ambazo tunaweza kuzitatua zile changamoto, kwa sababu kuna wapinzani pia wanatamani kukaa kwenye kile kiti cha urais. Changamoto zipi ambazo wewe kama wewe ulikumbana nazo na uliweza kuzitatua vipi?
Of course, changamoto ni nyingi sana. Nyingi unapotaka hizi nafasi za uongozi. Mwenyezi Mungu anasema, mimi ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema nimekufanya kuwa mwanadamu na mitihani mingi sana. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na mitihani. Kwa hiyo kukutana na mtihani kokote ni kawaida. Na tena Mungu anasema nitakujaribuni kwa mnavyovipenda na msivyovipenda.
Kwa mnaowajua na msiowajua. Kwa hiyo ziko changamoto ambazo zinatokana na sisi wenyewe tumezitengeneza, na ziko changamoto ambazo tunatengenezewa na watu. Kwa hivyo kwenye hii safari yangu ya uongozi, changamoto za aina zote nimekutana nazo. Kuna changamoto ambazo zilitokana na mambo yangu mwenyewe, mimi labda kuna sehemu nimekosea, nimefanyaje, zinaniletea shida katika kutafuta uongozi, lakini kuna zingine ambazo watu wanakutengenezea. Lakini changamoto zote hizo mimi naamini Mungu huwa anazileta kwa sababu, na njia pekee pia ya kuziepuka ni Mungu huyo huyo. Kwa hivyo nimekuwa nikipambana na situation ngumu yoyote, namrudia Mungu, namuomba anisaidie nivuke. Ya, nakuwa navuka kwa uwezo wake, kwa sababu yeye anajua zimetoka wapi na yeye anajua namna ya kuziondoa. Kwa hivyo changamoto zote Mungu amenisaidia nikazipita, na mpaka hapa ambavyo tunaongea mimi na wewe. Kwa hiyo Mungu tu, wala hakuna akili, hakuna sijui uwezo wangu wa kutatua changamoto wala no, just Mungu tu. Mungu.
Just Mungu tu ambaye yeye ameweza kufanikisha mpaka amekaa kwenye kiti cha urais. Na mimi ndivyo nakwambia kwamba trust God is there. Amini katika imani ulionayo, yeye Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kufanya wewe ufike pale unapohitaji. Mheshimiwa Rais, tofauti na kwenye nafasi ya urais ulionayo, tuzungumzie mafanikio binafsi. Una mafanikio binafsi ambayo mafanikio yako ambayo wewe kama wewe binafsi ambayo unayo.
Ya, mafanikio mimi sifahamu wewe unaposema mafanikio unamaanisha nini, lakini kwangu mimi mafanikio inaweza kuwa ni tofauti kidogo. To me success ni uwezo ambao ninao wa kuweza kuwasaidia wengine. To me hiyo ndio success. Sasa sijui kama unamaanisha hivyo, lakini na if ukizungumzia hivyo kwamba nimewezaje, nina mafanikio gani sasa hivi, katika vitu ambavyo nafurahia sana katika uongozi wangu ni kupata access ya kuwagusa watu, kuwasaidia watu. Na pendezwa sana na maneno mengi sana nikiambiwa na watu, lakini neno moja huwa nikiambiwa nafurahi sana, najiona mwenye furaha, ni neno asante. Yaani mtu akiniambia asante, mimi najiona nimefanikiwa sana. Kwa hiyo mafanikio ambayo mimi naona ninayo sasa hivi katika uongozi wangu ni kwamba nimepata access ya kusikiliza changamoto za watu, kuziona changamoto za watu na pia kuzifanyia kazi. Ziko ambazo zinanishinda kwa uwezo wangu, lakini pia labda Mungu pia naye hajaamua ziwezekane, lakini zinazowezekana tunaweza kufanyaje kuzitatua. Kwa hiyo mafanikio makubwa mimi nilionayo kwa sasa ni uwezo wa kugusa maisha ya watu na kuwasaidia wanafunzi wenzangu. Mengine hayo material things, hivyo vitu Mungu tu huwaga anaamua vina, sio siwezi kuvisema hivyo, lakini yeah, hiyo that's the meaning of success to me. Yeah.
Success ambayo pia nazungumzia apart from that, yani tofauti na kusoma hapa chuo, labda umejiajiri, umeajiliwa.
Okay, unazungumzia hatua ambazo nimepiga.
Yeah, kama kipindi kingine kabisa cha step, maana tunazungumzia zile hatua.
Okay. Mimi nadhani hili swali tuliache. Wanasema ni mapema. Unajua kuna level ukifika hupaswi kusema ulipo. Kuna level ukifika unapaswa kusema ulipo. Ya, mimi kwa sasa level niliyopo sipaswi kusema nilipo. Kwa hivyo bado tunaendelea kujifunza, naendelea kumuomba Mungu mengine. Maybe kuna siku miaka baadaye huko utaniuliza hili swali tutalijibu, lakini kwa sasa sioni kama nina cha kuwaambia watu kwamba nime achieve. Still bado nime achieve nothing. Yeah.
Okay, still I'm achieve nothing. Amesema tuweke kipolo na mimi naweka kipolo hili swali. Siku moja nitarudi kwa ajili yako, kwa ajili ya kuja kuona yale mafanikio ambayo umefanikiwa kimaisha.
Inshallah.
Basi sawa, hongera sana na tunaona umefanya mengi sana kwa wakati mmoja na umepitia mengi. Apart from that, kuna baadhi ya maswali huwa tunauliza maswali ya kichokozi yale. Maswali kwa ajili ya kufanya mimi na wewe tu fly, tucheke, tutabasamu. Unajua? Je, hapa ulipo kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanasema Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, umeoa au una familia au tayari ushachumbia bado kuoa?
Wangu mimi bado mdogo sana. Mimi bado twins, siwezi kuoa. Kwa mimi naamini hivyo, 20 bado siwezi kuoa.
20 serious?
Yeah, mimi, yani na 20 wanaita watu wataalamu wa lugha 20, yani 21, 22, 23, 24 mpaka 29 ndo zinaitwa 20. Kwa hiyo nipo humo. Kwa hivyo kwangu so umri wa kuoa.
Na hapa chuo unachukua kozi gani?
Nasoma philosophy and ethics, falsafa na maadili. Yeah.
Okay. Apart from that, kuna kitu kingine ambacho labda nijaribu kuuliza. Kwenye maisha ambayo tunaishi kiuhalisia, kipindi tunapitia zile nyanja mbalimbali za ukuaji, huwa kuna makosa tumeyafanya. Na kuna kosa kabisa unajua, okay, hili kosa ambalo tangu nikiwa mdogo sitolisahau katika maisha yangu. Je, kuna kosa lolote ambalo kulifanya mpaka leo hii unasema okay, katika makosa nilofanya hili ni kosa kubwa sana katika maisha yangu?
Yeah, of course tunafanya makosa mengi sana na mengi makubwa tunayafanya makosa, lakini ambalo ninakumbuka, kosa ambalo nakumbuka kubwa nimewahi kulifanya, nakumbuka makosa mengi sana, lakini ambalo naweza nikalisema, ubishi. Mimi nimewahi kubishia vitu ambavyo pengine vingenisaidia na nisingekuwa kama Mungu angependa, nisingekuwa hivi, yani nisingekuwa nafanya interview leo na wewe. Yani nimewahi kubishia kitu ambacho watu ambao walikisikiliza ama rafiki yangu ambaye alikisikiliza sasa hivi hayuko tena Tanzania. Yeah, kuna vitu vingine vikubwa navifanya nje. Kwa hiyo ubishi ni kosa kubwa ambalo, yani tena sio ubishi, kubisha for nothing. Yani unajua kuna ile age au kuna ile level, yani unajikuta you know everything. Yeah, much know, yeah. Kwa kuna vitu unakuwa unaletewa na wakubwa ama na watu waliokutangulia, wanakuambia bana, hayo nimefanya sana kosa hilo la kuwa mbishi na nini, lakini ndo nafikiri pia amenijenga, labda pengine ilipaswa nikosee huko ili nijue kwamba nimekosea, mambo mengine yaendelee. Yeah.
Okay, kupitia kosa hilo hilo ulilolifanya ambalo leo hii linakufanya ujutie, unawashauri nini vijana wengine ambao leo hii wanasema kwamba tumemwona Mheshimiwa Rais kupitia A Step amefanyiwa interview na Ramadhani na amezungumzia kitu fulani, sasa tunataka washauri vijana wenzetu?
Okay. Mimi sijui vitu vingi sana duniani vya kuwaambia watu, especially vijana, lakini kwa sababu nimepata nafasi hii ya kusema kitu, mimi ushauri pekee naweza nikasema kwa vijana wenzangu ni kuwa, wanasema hivi kwa Kiswahili mteje humble, unasemaje kwa Kiswahili?
I mean, kuwa mcheshi, yani kuwa mchangamfu kwa kila mtu, yani mnyenyekevu, I mean.
Yeah, humble ni kuwa mnyenyekevu. Yeah, unyenyekevu unamata sana katika ya maisha. Unyenyekevu ni pamoja na kuheshimu watu. Unyenyekevu ni pamoja na kuwapenda watu. Unyenyekevu ni pamoja na kuwasaidia watu. Kuishi vizuri na watu kuna maana sana kwenye haya maisha. Mimi viko vitu vingi sana ambavyo nimevipata kwenye maisha yangu, sio kwa sababu mimi nina uwezo au baba yangu au mama yangu, lakini ni kwa sababu kuna watu waliniona wakanisaidia. Na viko vitu vingi sana nimeviepuka, sio kwa sababu yangu mimi ya uwezo wangu, ni watu tu waliona wakafanyaje, wakaniepusha. Kwa hiyo kuwa humble, kuwa mnyenyekevu kwenye haya maisha kuna advantage kubwa sana. Kuhakikisha unaishi vizuri na watu. Spend your life, spend your time investing in people. Invest katika watu. Watu, kuna msemo mmoja wazungu wanasema, kindness may not pay you today but it may will some days. Yaani ukarimu wewe unaweza usikulipe leo. Yaani unaweza ukafanya jambo la kikarimu leo, jambo jema leo lisikulipe, lakini ipo siku tu likakulipa. Kwa hiyo ukiwa mtu mwema, if you are a good person, leo unaweza usione maana ya kuwa mtu mwema, lakini unavyoishi, unavyoenda, unaweza ukashangaa tu mwaka mmoja ukarimu uliofanya mwaka 2017 unakuja kukulipa mwaka 2025. And that's possible. Tunao mifano ya watu wengi sana walifanya ukarimu mdogo, yani walikuwa watu wema sehemu ndogo sana, lakini baadaye mambo makubwa yamekuja kuwatokea kwenye maisha yao. So be a good person, kuwa mtu mwema. Yani it costs 0.0% to be a good person. Yani kuwa mtu mwema haikugharimu senti yoyote ile, ni moyo wako tu.
Be a good person.
Bwana, natumaini mpaka hapo utakuwa umejifunza kitu na ameshauri kitu kizuri sana. Be a good person. Haina gharama yoyote wala senti 5, bali inahitaji moyo wako, kwa sababu uaminifu wako au ukarimu wako haukulipi leo, utakulipa kesho yako. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha interview yetu na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Wanafunzi ndani ya chuo cha UDSM. Bila kusahau tunapewa nguvu kubwa kabisa na Swai Garden Pub pamoja na Oxford Driving College, bila kumsahau Kiko Chill. Mheshimiwa, na zawadi yako kutoka kwa Kiko Chill. Nimepewa chill ambayo itakufanya uenjoy chakula wakati unakula ukiwa na familia au ukiwa na ndugu na jamaa na marafiki.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana. Hii chili.
Yeah.
Asante sana, nashukuru sana. Inaitwa Kiko Chili.
Yeah.
Nashukuru sana. Blessed sana, blessed sana.
Bwana Kiko Chill. Bwana Kiko Chill, umekuwa more blessed na Mr. President kutoka serikali ya wanafunzi ndani ya UDSM.
Yeah.
Amesema uwe more blessed kwa zawadi ambayo umepatia. Naitwa Ramadhani Saidi kutoka Benki ya Creativity, mtakie uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Benki ya Creativity. Bila kumsahau kameramani wangu Oningo Moses na madirekta wangu Revocatus Ludovic pamoja na Thabiti Maranda. Naitwa Ramadhani Saidi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our link, bila kusahau kubonyeza kile kikengele kile cha alama cha kengele kwa ajili ya kupata notification pale tu tunapopost kitu chochote.